Jeshi la polisi hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara linaendelea kuwakamata watu wanayesafirisha madawa ya kulevya, na huu ni mwendelezo wa kukamatwa kwa watu hao, ambapo hivi karibuni tumeshuhudia watu wakisafirisha madawa hayo ya kulevya kwa kutumia usafiri wa pikipiki.
Pamoja na kuimarisha ulinzi na usalama wilaya ya Hanang' kutokana na maafa yaliyosababishwa na mafuriko hivi karibuni, Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara bado tunaendelea na misako, operesheni mbalimbali katika maeneo mbalimbali yaliyopo katika mkoa wa Manyara, ambapo mnamo tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2023 majira ya mchana, majira ya saa 6 tulifanikiwa kukamata watuhumiwa wawili wakisafirisha dawa za kulevya aina ya mirungi gunia 6 zenye uzito wa kilo 150 kinyume cha sheria.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara RPC George Katabazi amewataja wahusika hawa na hapa anasema.
Watuhumiwa hao ni Abdalla Mohamed ana miaka 53 na Hamidu Athmani miaka 50, au wote ni wakazi wa wilaya ya Kondoa mkoa wa Dodoma. Walikuwa wakisafirisha dawa hizo kwa kutumia gari aina ya Toyota Land Cruiser. Walikamatwa katika kijiji cha Olkishibo kilichopo kata ya Makame wilaya ya Kiteto katika barabara itokayo Simanjiro kuelekea Kibaya Kiteto. Nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Manyara na Watanzania kwa ujumla kuachana na biashara haramu ya kusafirisha dawa za kulevya, kwa maana hatutawafumbia macho watu wote watakaojihusisha na usafirishaji, uuzwaji na matumizi ya dawa za kulevya.
Hali hii imetufanya EATV tuzungumze na baadhi ya wananchi hapa wilayani Kiteto, ambapo pamoja na mambo mengine hapa wanasema.
Kusema kweli vijana wanaathiriwa sana na hili swala la kutumia madawa ya kulevya, kwa sababu kwanza moja kwa moja zinaenda kwenye ubongo, alafu isitoshe zinaweza zikawavurugia malengo yao. Yaani kijana kama amepanga malengo yake kwamba nataka nifikishe kiwango fulani, nifanye shughuli hii, malengo yake yanakuwa yamekatika.
Kupoteza nguvu kazi ya taifa, kwa sababu watumiaji wengi wa madawa ya kulevya ni vijana. Hasa vijana wanapokuwa wametumia madawa haya yanawaathiri kwanza afya. Afya zinadorora, wanashindwa kufanya kazi.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.